Hapa ni nje ya makao makuu klabu ya soka ya Young Africa, na lengo kubwa la kufika hapa leo ni kuja kuongea na mashabiki na wanachama wa klabu hii mara baada ya ndoa ya Nabi na Yanga kuisha rasmi hiyo jana.
Katika taasisi yoyote ile, wafanyakazi wanaajiriwa afu wanaondoka. Yaani Nabi hata kama angekaa hapa Yanga miaka 100, lakini ingefikia kipindi Yanga na Nabi wangeachana tu. Ushanielewa? Na labda mimi niwatoe wasiwasi mashabiki wa Yanga. Mimi kama shabiki wa Yanga nitalia na kusikitika endapo Ghalib kaondoka Yanga na Engineer Hersi pamoja na Arafat Haji wamemaliza muda wao, afu wakasema hatuwezi kugombea tena. Hapo ndo nitasikitika, kwa sababu mpira ni pesa. Anaweza kaondoka Nabi akaja mtu zaidi ya Nabi. Alafu niwakumbushe watu waniambie Nabi hii ni timu yake ya pili kufika kucheza fainali. Sawa, kufika nusu fainali, hii kafika fainali, alifika nusu fainali. Anapofikia kwenye mafanikio anaondoka. Kwa hiyo ni kawaida yake. Kama ametaka kwenda kutafuta changamoto nyingine sehemu nyingine, sisi tunampa mkono wa kwaheri na mafanikio mema, na sisi atuombee pia, na sisi tunamuombea pia.
Nini kilikuwa kinakuvutia zaidi kwa Mwalimu Nabi?
Yaani kilichokuwa kinachonivutia kwa Profesa Nabi ni aina ya mpira wake, ushanielewa, na pia aina ya sabu zake, ushanielewa. Lakini kingine nataka nikuambie kitu kimoja. Bila wachezaji wa Yanga, sawa, na bila technical bench la Yanga, nataka nikuambie watu wanamsifia sana Profesa Nabi, lakini mkumbuke kuna yule kocha wa viungo ambaye anamfanya Nabi awe na benchi kubwa la wachezaji pale ambao sio majeruhi. Ushaelewa? Alafu pia Yanga wana analisti. Wamemletea analisti, wamemletea kocha wa viungo mzuri, kocha wa fitness mzuri. Ushaelewa? Kwa hiyo atakuja kocha mwingine, Yanga itaendelea. Wanaosema kwamba Yanga ndo basi, hao wamekwama. Yaani ubasi wa Yanga ni GSM. Yaani kama wanaweza kwenda kuloga wafanyeje ili GSM waondoke hapo sawa. Lakini GSM kama yupo, baba Yanga miaka 100 bingwa na atafanya vizuri.
Kocha gani hasa mnatamani aje awe mrithi wa Nabi? Wewe kwa maoni yako.
Unajua sisi wana Yanga sasa hivi hatuishi kwa propaganda. Sasa hivi mabosi wametulia. Ushanielewa? Unajua bosi akiwa ana hela huaga apigi kelele kelele. Mabosi wametulia wanaangalia. Atakuja kocha hapa, wewe Nabi utakuwa umzungumzii. Hapa anakuja kocha akachukua ubingwa klabu bingwa au hata shirikisho akachukua hata mara 4. Unaweza ukashangaa ikatokea hivyo. Ushanielewa? Kwa sababu pesa, issue ni pesa ndugu yangu. Kama una hela, utajuta. Lakini kama una hela, una uwezo wa kufanya kila kitu unachokitaka wewe. Kwa hiyo kama Nabi, kama GSM yupo, Engineer Hersi na makamu wake, kama hao wapo, wana Yanga wala msihitaji kocha gani sijui nini, hakuna. Sisi tunatulia. Tunawaachia viongozi wetu wanafanya, na pressure hatuna. Kwa sababu timu yetu na uongozi wetu, timu ni uongozi bwana. Alikuja kocha yule kocha wetu Kiguru yule, mnadhani mnamfahamu yule. Mnamfahamu. Yule alikuwa kocha mzuri, lakini kwa sababu tajiri hakuingia kwenye miguu moja kwa moja, ndio maana tukawa tunayumba. Wewe kocha anaipe. Kocha anaipe. Huyo kocha anafanyaje vizuri? Sasa hivi GSM hapo usishangae ataleta wachezaji ambao ni hatari, ataleta kocha hatari brother. Kwa hiyo sisi hapa kwanza sasa hivi tumetulia, tunasikiliza viongozi wetu wa Yanga. Yani GSM Ghalib Saidi, wewe unamjua huyo mtu brother?
Mimi namjua huyo.
Jitu lenye mipesa yake hilo jitu wewe unalizungumziaje? GSM ndo kaitambulisha Yanga. GSM wewe ndo kaifanya Yanga imefika imecheza finali. Ushanielewa? Kwa sababu huyo Nabi yuko Yanga hapa alikuwa analipwa na nani?
Na GSM.
Sina GSM. Akiwepo rais mwenye akili timamu, Engineer Hersi. Yule ni rais afu sio maskini brother. Yeye mwenyewe Engineer Hersi milioni 30 40 kuitoa mfukoni kusema wewe shika tumalize, anaweza. Sio wenzetu wengine tuachane nao. Tegemea mwenyekiti, hata mimi mwenyewe naweza kumlisha. Sisi hatumtegemei mwenyekiti, tunamtegemea timu hii na rais. Timu ya Yanga sasa hivi Tanzania hapa ndo klabu ambayo ina rais. Kuna watu wana mtendaji, wana mwenyekiti, serikali za mitaa, wana mjumbe. Sisi hapa hamna mjumbe brother.
Hapa kuna rais wa klabu na makamu wa rais, ushanielewa? Na CEO. Na CEO. Kwa hiyo tushatoka huko kwao kwenye vitongoji.
Kwanza, cha kwanza kabisa kila kitu ni pesa. Mimi na hakika kwa uongozi wa Yanga jinsi ulivyo umejipanga na mpaka unamwamua kumwachia Nabi bila kuwa na mazungumzo yale ya kuvutana na nini, na hakika wamejipanga. Lakini kwa hatua tuliofikia Yanga ya kufika fainali, mimi naweza nikasema hata Nabi pia naye vile vile alikuwa bado hana uwezo wa kutufikisha tukachukua kombe. Sasa tunaenda kutafuta mtu ambaye anaweza akalichukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unapozungumzia GSM, kwanza unazungumzia Sheikh Mansuri wa Tanzania. Anaitwa Sheikh Mansuri wa Tanzania. Mpira uwekezwe na Wahindi, mpira unawekezwa na Waarabu. Yule ni Mwarabu. Naturally yeye ana uwezo wa kufanya chochote. Sasa sisi tukuhakikishie, baada ya mwezi huu kuisha au baada ya wiki mbili hizi kuisha, utamjua coach wa Yanga ni nani. Na ajabu nyinyi waandishi wa habari ndio mtasema hii sasa ni kufuru, lakini tuna uhakika kwa 100% kocha linalokuja ndio kocha la hatari zaidi kuliko Nabi.